Mi naitwa Elisha and I'm a proud dairy farmer. Niliingia dairy farming just the other day na before nilikuwa nimeingia kwa hii ukulima ngano. Na nilipoingia hapa kwa hii biashara ya ng'ombe, nilidhani nitapata pesa ya kila siku. Lakini kumbe hao macartels pia wako huku. Na si mmoja ama si wawili ama si watatu, na wako wengi. Hao ndio watapitisha maziwa, milk powder, kwa maboda bila kulipia ushuru na bila kuakauntiwa. Na hapa sasa unaona tunaendelea kuumia. So juzi kuna hii team yenye ilienda Uganda kuverify kweli kama kuna milk powder inaingia kutoka nje inaingia Uganda ndio ingie huku Kenya. Kwa sababu verification team ilienda ikaona hakuna ng'ombe yenye inaweza onyesha kwamba ile maziwa yenye inakuja hapa inatoka kwa hizo ng'ombe zao. Na baadaye walipoulizia for further data hawakuweza kupewa hiyo data. So bado tunaendelea kungoja hiyo report tujue kweli kama kweli ni milk powder inaingia kutoka nje ikiingia Uganda ndio ili ifike huku Kenya. Na sasa hapo unapata before tungeuza maziwa yetu at 35 bob per liter. Lakini sasa hii unapata maziwa inanunuliwa at 20 bob. Na hii 20 bob unapata mkulima kama hata tuseme ajitahidi sana, cost of production itakuwa 25 bob. Sasa utawezaje uza maziwa at 20 bob yet cost of production yake iko 25 bob? Tukienda kwa county kuna business license, kuna premise license, kuna health of person license, na pia kuna hata distribution license, na pia hata kuna ile transport license, kuna hiyo fire license. Tukienda Kenya Dairy Board kuna regulatory permit license, kuna the cess yenye tunalipa kama wakulima, kuna regulatory fee yenye pia tunalipa, na pia kuna transport license. Alafu tukienda KEBS bado kuna levy kama unatengeneza mayogurt na mamala, na pia ukienda kwa NEMA kuna premise license kuhakikisha kwamba umecomply na hizo rules zote. Alafu mwishowe kama unauza yogurt unapata pia bado kuna ile 16% VAT. Sasa hii ease of doing business na hizi licenses zote, sasa sisi wakulima tutaenda wapi? Juzi ilibidi niuze ng'ombe wangu wangapi? Wanne. Ndio ili actually hata niweze kupanda hii chakula yenye unapata hapa, kwa sababu nilipata kutegemea hii chakula nyingine na gharama kubwa na hakuna faida yote tunapata katika hii biashara. Mkulima mwenzangu, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, najua tuko kwa hii industry pamoja. Wakulima wenzangu, mahali penye uko, chukua lita yako moja, lita yako tatu, na uonyeshe mbunge wako na rais wetu kwamba sisi wakulima wa maziwa tumechoka.